إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: ولهما عن سهل بن سعد.
يعني يقول المؤلف الإمام محمد رحمه الله في باب التحذير من شر اللسان وفيه ألا تصوم، لأنه في وسط الباب أثناء الباب، هذا الترتيب نهيف. قل المؤلف تذكر الباب ثم تقول وفيه، لا تصوم ولهما. نعم.
وفيه ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنهما مرفوعا: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة.
بدو المؤلف رحمه الله تعالى endelea kututajia hizi hadith za abwab shar al-lisan. تكلمنا في الدرس الماضي كثير عن اللسان وعن خطورة اللسان وأهمية اللسان. ثم ذكر حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال ولهما، يعني البخاري ومسلم، البخاري ومسلم، عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه مرفوعا، أسمى متومي عليه الصلاة والسلام: من يضمن لي ما بين لحييه، سيو لحييه، لا من فتح، ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. أضمن يعني جواب الشرط فهو مجزوم. في حديثه فيه الحرص على حفظ اللسان، فيه الحرص على حفظ اللسان، وأنه من أسباب دخول الجنة. أسمع عليه الصلاة والسلام: من يضمن لي، يعني يضمن لي يعني يتكفل لي، من يضمن لي يعني من يتكفل لي. واضح؟ Nani atajitolea kubeba huu ulimi, yani kuuhifadhi, atatakaffal masulia yake, atadhamini kwamba hatauchezea ulimi wala hatautumia vibaya. Atakaye kunipa dhamani hiyo na ahadi hiyo kwamba atauhifadhi ulimi na hatauchezea, man yadhmanu li ma baina lahyayhi, ma baina lahyayhi. Lahyayhi ni tathnia ya la kilma cha lahi, lahi tathnia yake lahyayhi, wa huwa al-'azmu fi janib al-anf, al-'azm fi janib al-anf, matavu haya, hadha al-lahi, inaitwa lahi, si lihya. Lihya ni hii ndevu zenyewe, Lahi ni mfupa ambao ndevu wamea juu hapa kwenye matavu huko na huko. Sasa kilichoko baina huko na huko, mfupa huu na mfupa katikati kuna nini? Mlimi. Hadha huwa. Katikati kunao mlimi. Kwa hivyo nani atanipatia dhamani ya kuhifadhi kiungo kilichoko baina matavu mawili yake? Yani ni ulimi. Vile vile wama baina rijlaihi, Yani waman yatakaffal li au yadhman li, na nani atakaye kunidhamini kuhifadhi kiungo kilichoko baina maguu mawili, yani alfarj. Alfarj. Basi akifanya hivyo adhman lahu aljanna, adhman lahu aljanna, na mimi natakaffal pepo kwake, na mdhamini ataingia peponi, na mdhamini ataingia peponi. Na hii dhamana itoka kwa nani? Mtume wetu alayhi salat wassalam. Mtume wetu alayhi salat wassalam atakuwa ni mwenye kumshufaia yeye hata kama ana mambo mengine mpaka aingie peponi, mpaka aingie peponi. Sasa angalia hii pepo aljanna amrun adhim wa thawabun adhim, na ni malipo makubwa sana ambayo kila mmoja anatafuta. Wa ma'a dhalika an-nabi alayhi salatu wasalam ameifunga na viungo viwili khafif khafif jiddan, بحيث hata katika mwili yani vitu yani khafif hata ma yultafat ilayhi. Kwa nini amefanya hivyo? Likhuturatihima, likhuturatihima, kwa sababu viungo viwili ndio viungo mwanadamu anateleza sana kupitia viungo viwili. Utakuta maasi ya mwanadamu yote, maasi ya mwanadamu anayofanya yazunguka kwenye vitu viwili, ashubuhat washahawat. Haya maasi ya mwanadamu hayatoki hapa. Shubuhat, kama kuteleza kwa shubuhat ukateleza kwa shahawat. Hizi ndio njia mbili. Ashubuhat ايش sababu? Al-lisan. Al-lisan, ulimi ndio unazungumza shubha, kamshika huyu kabid'a, kamshika huyu bid'a, kamshika huyu shubha, kamshika wa hakadha, fayadhillu al-insan. Ikiwa upande huo uko sawa, atapata udhaifu pande nyingine fi shahawat. Tamkuta mtu salbun fi dini, qawiyun fi dini, lakini ibtuliya bi shahwa, wal billah mawjuda, فما يملك نفسه عند الشهوة، هو ضعيف أمام الشهوة. واضح؟ وما سببه؟ الفرج. الفرج. Kwa hivyo ukidhibiti viungo viwili ushajihifadhi na maana na madhambi yote. واضح غير واضح؟ هذا معنى هذه من بلاغته عليه الصلاة. Haina haja akutajie madhambi ya ulimi yote, jihifadhini na kadha na kadha na kadha, na amekwambia shika cheni ya khatamu yake. Madhambi ya shubuhati yote khatamu yake nini? Ukishika ulimi خلاص ushashika kila kitu. Na madhambi ya shahawati yote ukishika farji yako ushashika yote. Idhan takun salima, utakuwa na usalama vizuri mpaka peponi. Lidhalika fi hadithi Muadh, hata mbele itakuja, لما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم معاذ ذروة الإسلام nini وسنامه mwisho akamwambia ala adulluka ala milaki dhalika kulli, kuffa alayka hadha, kuffa alayka hadha, utamiliki kila kitu. Fallisan fi yani khatira jiddan, na ukihifadhi kiungo kama hicho cha ulimi basi insha Allah taala utakuwa mwenye kufaulu, dhamana utapata dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hii pepo. Wewe waweza kusema yani pepo shika mlimi tu pepo, ma hi sahal, laysa bisahl abadan. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu lahu shahwa fil kalam, lahu shahwa fil kalam. Na wewe kama usadiki mtu akwambia tabu kaa pale nyamaza nusu saa useme kitu, sema kitu, kuta mtu yani tadha angoja wakati ifike apate kuzungumza. Hii tabiatul bashar. Ndo maana sasa ni kiungo cha taka mujahada sawa sawa, ukidhibiti pana mchezo. Ndio utakuta as-salafu salih baadhum walikuwa kitia mawe hapa chini, akiweka mawe. Lesh hadha kulla, anajilea nafsi yake, anajilea, anajifundisha mujahada mpaka yasta'in bil hajar hata ma yatakallam, hata ma yatakallam. Kwa hivyo hadithi iko wazi, fihi almuhafadha ala al-lisan, fihi kunao katika faida za hadith almuhafadha ala al-lisan, Wa annahu min asbab an-najati min an-nar. Na ukihifadhi ulimi ni katika sababu za wewe kufaulu na kuokoka na moto wa jahannam. وفيه أيضا المحافظة على الفرج، المحافظة على الفرج وأنه من أسباب دخول الجنة والسلامة من النار. Na vile vile ni katika sababu za kuingia peponi na kusalimika na moto wa jahannam, almuhafadha ala alfarj. Akahapeleki shahwa zake illa fima abaha Allah lahu, isipokuwa mahali Allah subhanahu wa ta'ala amemhalalishia. Bila hivyo yakuf wa yahfaz hadha. Falinsan, hizi vitu vile waweza kuuliza swali mathalan, vipi mimi nitaweza kuhifadhi mlimi wangu na vipi nitaweza kuhifadhi farji yangu? السؤال مهم جدا. ما هي الوسائل؟ ما هي الطرق؟ Nitatumia njia gani mpaka niweze kuumiliki ulimi wangu? Nitatumia barabara gani au njia gani niweze kumiliki farji yangu isinishopoki? Mtume alayhi salatu wasallam yakul lana احفظ الله في الرخاء يحفظك في الشدة. احفظ الله في الرخاء يحفظك في الشدة. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa wasaa, wakati wa neema na wasaa, muhifadhi Allah. Na yeye atakuja kukuhifadhi wakati sasa shida muhitajia kumwona. ايش معنى الحديث؟ Yani ihfadh hudud Allah. Jifundishe, jizoeze, usivuke mipaka ya Mola wako wakati wa raha, neema. Sasa mimi ninacho, sasa niko sawa, twende. La, wakati wewe hafidha la nafsiki, itakuja wakati sasa wahitajia kutolewa kwenye hilo tatizo. Hana alan waqtu alfitna, fitna shahwa hii tanguka kama Allah kukuhifadhi, wazi. Lakini madamu huku kabla wakati wa neema kunta muhafidhan ala hududillah wa hifadhi, utakuta wakati ule mu'min atathubutu na atakataa ule uchafu. Sababu gani? Lamma hafidha Allah fi ar-raha hafidhahu Allah fi shidda fi makan laula hifdhu Allah ataingia tu kwenye ile alfahisha au lolote, wal iyadhu billah. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وعن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، ما أخوف ما تخاف علي؟ فأخذ بلسان نفسه ثم قال: كف عليك هذا. قال الترمذي: حسن صحيح.
نعم. ثم ذكر حديث سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه وارضاه. سفيان رضي الله عنه كان أميرا لعمر على الطائف، يعني الكو أمير وعمر رضي الله عنه في الطائف، يعني الكو والي وكي، وكان الطائف تحته رضي الله عنه وأرضاه. قال: قلت يا رسول الله، alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasul Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, jambo gani ambalo kwamba waliogopea wewe zaidi kwangu, wewe waniogopea mimi na jambo gani zaidi? Sufyan radhiyallahu anhu ma yaqsid al-khawf fi dunya, hakusudi khawf dunyawi, yakusudia al-khawf fi din, katika mambo ya dini, yani wewe wanichelea mimi kitu gani? Hadha huwa al-murad bil khawf. Haulizi yani mathalan mimi nimuogope nani, simba wala nimuogope nyoka wala ma yasal hadha al-umur, hadha wazi. Huwa yasal al-khawf al-shar'i ad-dini, jambo gani ambalo kwamba waniogopea mimi sana kwenye dini yangu, ambalo nilihifadhi nisije nikafanya. Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu kwa kitendo. Yeye ameuliza swali kwa mdomo, akamjibu kwa kitendo, li'annahu ablagh wa awdah min alqawl, ili aone, yani mpaka aone mwenye uzito hili jambo. Mtume alayhi salatu wasalam iktafa bil fi'l, iktafa bil fi'l, yeye mwenyewe ataona kweli hili jambo si mchezo, ni zito. Fa akhadha bilisani nafsihi, Akaushika mlimi wake mwenyewe. Thumma qala kuffa alayka hadha, jishike, jiziwie na kiungo hiki. Yani mimi kama kuna jambo akhafu alayka ni mlimi. Hadha alhadith hakuipokea at-Tirmidhi peke yake. Hii hadithi amepokea vile vile al-Imam Ahmad fi al-Musnad, lakini lafzi ya hadithi sio hii mwisho. Laala al-muallif alipitikiwa akachanganya baina hizi riwaya mbili rahimahullah. Walladhi fi al-Musnad wa huwa ma'ruf min hadithi Sufyan, kama kwenye Musnad Ahmad hakusema hivyo, alisema nini? Fa akhadha bilisani nafsihi thumma qala hadha. Hakusema kuffa alayk. الصحيح alisema hadha bas. Kuffa alayka hadha itakuja kwenye hadithi ya Muadh mbele. Hii kuffa alayka hadha hii ni jumla kwenye hadithi ya nani? Ya Muadh. Amma hadithi ya Sufyan radhiyallahu anhu fa akhadha bilisani nafsihi thumma qala hadha. Hiyo ndio sahihi. Jawabu sahihi kuna riwaya thabita ni hiyo. Ama hii iliyoandikwa hapa kuffa alayka hadha sio ya hapa. Hii ya wapi? Jawabu ya kwenye hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda. Ukitazama hii hadithi vizuri utaona uzito wa mlimi. Mpaka Mtume alayhi salam yeye mwenyewe akatoa akaushika yeye mwenyewe ulimi wake. Akasema hadha, kisha akaushika. Wazi? Yani hiyo ndio jawabu. Sasa wewe utajaza mwenyewe. Taangalia mwenyewe namna gani hichi kiungo kilivyo kizito na hatari kabisa. Angalia suala nini? Angalia jawabu. Ndio utajua hatari ya mlimi. Suala imekuja nini? Akhwafu. Ism tafdhil. Yani ndio kuna vitu vingi kwenye dini vaogopesha, lakini inaogopesha zaidi. Hakutaja shirki wala yale. Kwenye mnasaba huu alitaja nini? Mlimi. Hii ndo yani nakuogopea zaidi wewe. Akatoa tena akaushika tu, akatosheka na kitendo bas. Thumma qala hadha. Bas kisha akaushika ile mlimi. Hii jawabu wa nani? Alomjibu Sufyan radhiyallahu anhu wa arda. Kwa nini Mtume amemhimiza na hakumuonya maasi mengi, hakumuonya. Bish gala lisan. Hii ndo khatamu. Imeshikilia kila kitu ni mlimi. Lidhalika ulama wasema الإنسان قد يتحرز ويتحاشى الشرك والزنا واللواط ما نمت هذه أعوذ بالله كبائر، ربا وانا زنا وانا لواط، خمور. تمونا mtu yani يرتعد، هذه فواحش عظيمة. ثم يتساهل بلسانه. Ndio maana mtume kwa balagha na fiqh na hikma alionayo hakuyataja haya, kwa sababu haya kwa nafsi za binadamu waumini wengi ni madhambi ya kuchukiza. Kila mu'min yanfur an hadhi alfawahish, fadhakara lisan. Ako na hikma yake, hakumtajia chochote. Amma basi sikuogopei zina, sikuogopei fahisha yote, mama mimi ni huu limit. Fadalla ala ahamiyat al-amr wa su'ubat al-amr, kwa sababu watu wengi wanajihifadhi na hizi kabair zingine alafu wanasahau mlimi. Kama mtu mashaallah hazini, hadhulumu, hanyang'anyi kitu, haibi, hali riba zote muona an daqiq, lakini mlimi wake subhanallah, yani watembea mpaka mshangaa, kidha hadha rajul nasi hu nasi. Na ndo maana mtume akahimiza limadha, kwa sababu watu wengi wanasahau hatari ya mlimi, wao wanakumbuka hatari zile zingine, fawahish, munkarat zingine kubwa kubwa, fayaghful an lisani. Ndo maana mtume akamwambia hadha hadha hadha, ukitasahal na huu khalas utaparaga hayo mengine yote. Hadha yadullu ala ahamiyat al-lisan. Dalili nyingine kuonesha uzito wa kiungo, nyuma tulipita darasa za nyuma hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu لما سئل الرسول صلى الله عليه وسلم أكبر الكبائر، سيو إيش قال؟ قال الإشراك بالله. نعم تجمع بزوري الإشراك بالله. قال ثم ماذا؟ قال وعقوق الوالدين. قال ثم ماذا؟ قال أبو بكر وكان متكئا Fajalas, kajitengeneza vizuri. Qala ala wa shahadatu zur wa qawlu zur. Lesh, mbona hakutegemea? Ule sahaba amenukuu mpaka ile haraka ya Mtume, amemuonesha harakat hatta يفهم أهمية وصعوبة اللسان. علماء يقول حذر الشرك وهو متكئ، وحذر العقوق وهو متكئ. لما حذر عن اللسان قال اعتدل وجلس kakaa vizuri. قال ألا وقول الزور. Mpaka ule sahaba kanukuu ile haraka, uzito ile jambo. قال ألا وقول الزور وشهادة الزور. Tena si tu قال ثم كررها حتى قلت ليته سكت. ألا وقول الزور، ألا وقول الزور، ألا hakukariri shirki wala uquq. Kwa sababu nini? Lesh, hii ina maana kwa kwamba ulimi yani hatari yake itashinda shirki? La, haina maana hayo. Haina maana kwamba mlimi itashinda shirki. Shirki akbar kabair ala al-itlaq. Lakini maana yake ni kwamba watu wengi waweza kujiziwia na shirki. Watu wengi waweza kujitahidi asifanye uquq akafanya birrul walidain, alafu akaghafilika na mlimi ambao uko baina lahiyai. Hii ndo Mtume akusudia, hamaanishi kwamba sasa hii ni hatari kuliko shirki. Lidhalika jalas wa'tadala fi jilsati wa karrara almas'ala, ala wa qawlu zur, ala ala ala. Kwa nini? Kwa sababu hili ndio jambo watu wameghafilika, ndio wakataka kulikumbusha yeye kwa nguvu. Wazi? Hii ndio hikma ulama anasema kufanya jambo kama hili. Na ukiangalia waqini kweli utamkuta mashallah mtu muhafidh haparagi kabairi zingine, lakini mlimi wake salit jiddan, fulan fulan fulan, qila qala qila, akajibebesha mambo mengi. Baadhi mashaykhina waliotusomesha, natadhakar baadhi ya mashaykhina يقول, وهي مسألة mlimi, asema al-a'malu as-salihah mithlu az-zar', ni kama mimea. Sala mti wake, saum ni mmea, zaka, bir walidain, sila, ni kama shamba imejaa mimea, ni zile hasanat. Thumma قال wa alatul hasad al-lisan, ala ya kuvunja kuvuna, hiyo shamba ya ala yake ya kukata ile mazraa na kuvuna nini? Ni mlima. Hadha mithal inakufanya ufahamu vizuri. Sasa ukishindwa kuidhibiti ile ala, ukishindwa kuidhibiti ile ala, utavuna mimea yalokuwemo na sokwemo, tafagia kila kitu. Hadha mithal hasanat ambaye kwamba ni salit lisan, atakuja akhira salla, swama, tasaddaqa, wa mashallah, mazraa yake imejaa mimea, makulima yamejaa. Kisha anatazama, ameangalia sasa watu wanavovuna, ulimi ukavuna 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 mpaka shamba ikawa kimya. Wazi? Wako baadhi الناس يكون حالهم هكذا. حديث المفلس ما يkumbuka, يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة كل شيء. هذا مثال عجيب. جزاه الله خير. Walikuwa kitusomesha tupigie mfano, wahafidhahu Allah, mfano mzuri sana ambao kwamba tukarib laka almas'ala. Kwa hivyo mkulima mwenye akili si ule wa kung'ang'ana kupanda, baada ya kupanda akawata wanyama wangie wale au wenye kuharibu haribu yankaa anatazama. Huyu si mkulima mwenye akili, anatetea shamba yake isiharibike. Alis kadhalik? Na wewe mpaka udafe hasanati zako zisikushopoki zikenda kwa mwingine. Wa ma'al ajab, huenda yule aliyozichukua ni mtu atamchukia duniani, akazichukua kenda nazo, yani wamlimia yeye. Subhanallah, subhanallah, masala khatira. Na ndo maana Mtume alayhi salam hakutegemea, akakaa. Na usipofahamu hatari wa mlimi, basi uslubu namna hii basi ni mtu hakujaliwa, hakupata tawfiq. Lakini Mtume sallam bayan bil lisan wa bayyana bil ishara, kaushika sema hadha, wa bayyana bil fi'l, وكان متكئ وجلس واعتدل وهكذا. هذا كله يدل على خطورة المسألة. نعم.
قال رحمه الله تعالى: وله وصححه عن معاذ رضي الله عنه قلت: يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. قال: ثقلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم.
نعم، هذا حديث معاذ المعروف، حديث معاذ كل mmoja anayejua رضي الله عنه وأرضاه، معاذ بن جبل الأنصاري الخزرجي رضي الله عنه وأرضاه، إليه المنتهى في العلم رضي الله عنه وأرضاه. في حديث أسمى وله يعني الترمذي، وله يعني الترمذي في جامعه، وصححه يعني الترمذي صح هذا الحديث. قصة هي معاذ، هذا حديث طويل دف نا كثير من الروايات ينصون kwamba هذا كان في سفر، كان كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، في سفر، lakini haikutajwa safari gani kwenye hizo riwaya, lakini imekuja inda al-Hakim fi al-Mustadrak kwamba hii safari waqa'at inda safar ila Tabuk. Hii qissa ni walikuwa wanaenda Tabuk, wazi. Ama riwayat al-ukhra zote haikutaja safari ina gani, haikutaja safari ina gani, lakini hadithi yafasiriwa na riwaya nyingine inda al-Hakim thabat. Na hii ndio faida ya kutub al-mustakhrajat al-mustadrakat وكتب الأطراف وغير ذلك، يجمع الروايات في مكان واحد حتى يفسر بعضها بعضا. Kwa hivyo tukio lilikuwa ni wakati wa safari ya kuelekea Tabuk. Asema Muadh radhiyallahu anhu, Mtume amemuhusia mambo mengi kwa hiyo safari, maana alikuwa nyuma yake, kwa nyuma yake amempandisha nyuma yake, akawa anamuhusia mambo mengi. Ikafika kwenye mlima. Ilipofika kwenye mlima akashtuka sana Muadh, akashtuka akamwambia, yani inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, mimi sijui haya, sikuwa najua ya Rasulullah. Yani huu mlimi tukizungumza zungumza hivi, muakhadhun yani muhasabun, muhasabun, yani sisi tutakuja kuhasibiwa kwa yale tunayoyasema kupitia huu mlimi. Manake hii jumla imekuja wakati gani? Mtume alipomwambia ala adulluka ala milaki dhalika kulli, sikufindishi kitu ukifanya utamiliki khair hizi abwabul khair zote, saumu junna, sadaqatu burhan, wa mpaka mwisho hadithi. Ukitaka kumiliki milango ya khairi yote nikufundishe jambo moja ukifanya, akamwambia bala niambie. Ndo akamwambia hivi, kuffa alayka hadha. Akashtuka akamwambia wa inna la muakhadhun, mbona naambia ni ushike mlimi? Kwa hivyo ina maana sisi tutahasibiwa kwa yale mambo tunayoyasema. Qala Mtume sallallahu alayhi akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh. Hii jumla dhahiri yake ni ad-du'a ala shakhs, ni apizo, ni apizo kumwapiza mtu kufa. هذا ظاهر الكلام، لأنه إذا مات ثكله أمه، akifa sema mamake atamkosa, atamkosa, atakwenda kumzika. Sasa unamwambia mtu thakilatka ummuk, mamako akukose, atakukosa vipi? Bil maut. Ukifata kukosa mamako akuoni tena, alaysa kadhalik? Hadha dhahir al-ibara. Lakini jarat al-arab, jalat al-aada inda al-arab استعمال هذه الكلمة بغير قصد معناه. Wanatumia Waarabu hichi kalima adatan fi lugha, lakini huwa hawakusudii maana yake, wataka kutanabaisha tu jambo zito. Bidalil wanasema kilima hichi kwa wale watu ambao min ahabbi an-nas, sasa kumwambia ile kalima. Annabi alayhi salatu wasallam Muadh, wallahi inni la uhibbuk, kabla kumwambia hadithi sio akamuhusia ile la tad'anna, la tad'anna dubura kulli salati an taqul allahumma a'inni. Kabla kumwambia hii, kumfundisha hii alimwambia nini? Ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, nakupenda. Lakini mbona amemwambia thakilatka ummuk, hamwapizi kwa sababu ni kilima anaambiwa unayempenda, anaambiwa yote wazi wa wazi. Hadhi istimaluha inda al-arab. Muhaddithun fi ash-sharh wanasema shuruh al-hadith wanasema hizi kalima kama hizi na mfano wake ambazo kwamba dhahiri yake ni maapizo, Akitamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa si apizo, ugeuka ikawa ni zakaan wa rahmatan lilladhi qila lahu hadha al-kalam. Walidhalika min fiqh al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala lamma sarada hadhihi al-ahadith, thakilatka ummuk, hadith kadha, mwisho wa mlango akamalizia na hadith la ashba Allahu batnak, hadith Muawiya radhiyallahu anhu. Allah ya hii nini? Yani raddan lilladhina yasubuna Muawiya, kuambia kwamba hii la ashba Allahu batnak ni kama thakilatka ummuk, kama arqa halqa ahabisatuna hi, وغير ذلك. واضح غير واضح؟ Ndio maana ala siyaqi hadha. Lidhalika fi sahih Muslim wal Bukhari kile kisa cha Ummu Sulaim na yule yatima wake, msichana wake yatima kilikuwa kidogo, alipomtuma kitu kwa Mtume alayhi sasa, nenda kampelekee Mtume sasa hii hadia. Mtume sasa alipokwenda kwake akamwambia anti hii, wewe ni yule aliko kidogo juzi nakuona msichana mdogo. Akamwambia naam. Akamwambia kaburti la kaburat sinnuk, kaburti la kaburat sinnuk, yani usiwe na umri mrefu, umekuwa mkubwa, juzi nilikuwa na mdogo, ushakuwa mkubwa, basi usiendelee kukua tena, ubaki hapo hapo. Fabakat al-yatima, kalia. Akaenda kwa Muslim mamake Rasulullah amenapiza. Akaja Muslim akamshika, akaja kwa Mtume alayhi sasa, akamwambia ya Rasulullah, limadha da'auta ala yutayimati, hii kiyatima changu kidogo mwenyewe yanifaa hapa na pale, mbona umenapizia yeye? Fadhahika an-nabi sallallahu alayhi wasallam, akacheka, akamwambia ama alimti ya Umma Sulaim anni qad sa'altu Allah kulla man da'awtu alayhi an yaj'ala lahu zakaan wa rahman wa kama huyu mimi nilimshartiza Allah kila ninayemwapiza lifanye apizo langu ni dua kwake. Basi yule yatima aliishi, akazaa, akajukua, akatukua, akawa na umri mrefu. Kumbe ni dua, sio dua lahu, sio dua alayhi. Lakini hii ni Mtume alayhi salat wassalam. Ama sisi la ma yanbaghi, lakini yale ambayo kama kwenye lugha yamezoeleka kuambiana kama thakilatka ummuk, maarufu maana yake nini? Jarat al'ada 'inda al-arab kuambiana, fala haraja fi hadha. Kwa hivyo la ashba Allah batna, si kwamba mapiza Muawiya sishibe radhiallahu, la maksad hadha yani yad'u lahu, wazi. Na ndio maana Imam Muslim akaziweka mahali pamoja zote, mwisho akamaliza na hii hadithi ya Muawiya kukuambia kwamba haya yaliyopita kama hii, wazi. Naam, wa hadha min husn at-tartib fi at-ta'lif. Lidhalika kitab Muslim jamil jiddan min bab الترتيب والتنظيم في المعاني والروايات. Alipofanya vile, alipomuuliza sisi tutahesabiwa kwa yale ambayo kwamba tunayoyazungumza, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim, na je kuna jambo ambalo kwamba linawasukuma watu kwa nyuso zao au manakhirihim au kwa pua zao, illa hasaid, isipokuwa ni mlimi tu. Wewe hujui hayo? Kuna watu wataingia motoni kwa nyuso kesho akhira, wataingizwa hata utupi kwa miguu, utawekwa kichwa chini hivyo, usukumwe hivyo hivyo kama kupiga mbizi baharini, hivyo ndio utakavyokusukuma kuingizwa. Na maalum jahannam كيف قعره, قعر yani قعرها بعيد جدا, 70 عاما اللي jiwe Mtume sema ndio limefika leo. Qara sasa itasawara mtu amewekwa kichwa hivyo amesukumwa hivyo, sallallahu alaihi wasallam. Sababu nini? Lisan, mlimi tu basi. Huu mlimi una hatari ikhwan, mlimi uharibu, mlimi utengeza, mlimi waweza kuua kabisa. Kambandika mtu kauawa, msikie. Huo mlimi ni kiungo hatari tusipo kidhibiti. Almanakhir, manakhirihim, alminkhar ni mufrad yake ni nini? Alminkhar thuqb al-anf, ni tundu za pua. Thuqb al-anf ni hizi tundu mbili za pua huitwa minkhar, zikiwa mbili minkhari, minkharihi. Kwa hivyo hiyo ndo maana al-minkhar. Wal hasaid jamu hasida, jamu hasida. Wal hasida, wal hasida ni min athari al-lisan, athar al-lisan, atharu qal hasidatu, mavuno ya ulimi. Ulimi una mavuno yake, huvuna nayo nini? Kusengenya, Hii haya mavuno kutoka kwenye ulimi, utavuna kwa mlimi. Maneno ya shirki ukiyasema, maneno ya bid'a, zote ni hasaid al-alsan. An-namima, kutia chochezi hapa na pale, qila wa qala, saa zote, هذه كلها من حصائد اللسان. شهادة الزور hiyo katika nini? Hasaid al-ifk, qadh, kweli al-qadh, kumtusi mtu na fahisha ni katika hasaid al-lisan. Al-la'n, kulaani ni katika hasaid al-lisan. Kwa hivyo hizi ndizo zitakazokuwatia watu wengi motoni. Utamkuta mtu mashaallah amejihifadhi na madhambi mengi machafu, lakini kiungo kilichoko kwenye mdomo wake kimemshinda aslan. Ma yamlik hadha fallah Allah. Hadhi alahadith, hadhi alriwayat, na hizi vitendo Mtume sallallahu alayhi anafanya na sahaba, yote haya ni kutuonesha sisi uzito na umuhimu na ugumu au uhatari wa hiki kiungo ambacho kwamba kinachoitwa ulimi. Kwa hivyo hadithi Muadh radhiyallahu anhu warḍah, Muadh alishangazwa, a inna la muakhadhun, bal fi hadith Ibn Abbas au Ibn Umar yuktab qawlu ahadikum akalt sharibt dhahabt, hayo pia inaandikwa, nenda rudi kula kidha. قال ابن عمر رضي الله يكتب مثل هذا الكلام أيضا، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أي قول مكتوب ومزبور في كتبك. نعم، تقوم hapa leo inshallah, tukome kwenye hii hadithi ya Muadh radhiyallahu anhu wa ardha. Taendelea kesho, tutasubiri kidogo tujaribu kumaliza mlango insha Allah taala, in kana fi dhalika wusa.